Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa wa Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari takatifu ya kipindi. Karibuni tena katika tafakari takatifu ya kipindi cha Christmas. Leo tutatafakari kwa nini Mungu alikuwa mwanadamu. Kwa nini Mungu aliamua kuwa mwanadamu? Au kwa nini Mungu aliamua kutoa mwili na kukaa nasi na kuwa mwanadamu? Kwa nini Mungu aliamua kutoa mwili, kukaa nasi na kuwa mwanadamu? Kwa hiyo ni kwa Kiingereza tunasema incarnation, au kwa Kilatini tunasema incarnatio, taking the flesh. Yani kwa Kiingereza tunasema taking the flesh, lakini kwa tafsiri ya Kiswahili tutasema kutoa mwili, kuwa mwanadamu, yani Mungu akawa mwanadamu. Na ni fundisho ambalo watu wengi wanapenda kumuita Yesu mwana wa Mungu, lakini wanaona tabu kusema Kristu nafsi ya pili ya Mungu au Mungu nafsi ya pili. Kwa hiyo unaona Wakristo wengi wanasema kwamba Yesu mwana wa Mungu. Inakuwa tabu kumuita Yesu ni Mungu au kumuita Mungu nafsi ya pili. Lakini ukweli kwamba Kristu ni Mungu, ni nafsi ya pili ya Mungu. Tunaona katika karne ya tatu kuelekea karne ya nne kuna mtu alikuwa anaitwa Nestori. Huyu Nestorius yeye alisema Yesu ana nafsi mbili. Ana nafsi ambayo ni full Mungu na nafsi ya kibinadamu, kwamba ana nafsi mbili ambazo zinapishana. Kwa hiyo kwamba alikuwa anaukana ubinadamu wa Mungu, na alisema kwamba Mama Maria yeye ni mama wa Yesu ambaye sio Mungu. Kwa hiyo akatenganisha, akampa Yesu nafsi mbili, lakini ilikuwa ni heresy au mafundisho potofu. Ikaja mkutano wa Nisea. Mkutano wa Nisea ambao umefanyika karne ya 4, mababa wa kanisa wakaweza kuweka fundisho hili sawa. Wakasema kwamba Kristu ana nafsi moja yenye asili mbili. Narudia, Kristo ana nafsi moja tu yenye asili mbili. Tofauti na Nestorius ambaye alikuwa anasema Kristo ana nafsi mbili, kwa maana kwamba angepoteza hata ile hesabu kusema kwamba Mungu ana nafsi. Ina maana kama Nestorius, kama tukichukua theory ya Nestorius ni kwamba tungesema Utatu Mtakatifu na nafsi nne, ambapo haikuwa ni makosa. Utatu Mtakatifu ni nafsi tatu. Kwa hiyo Kristo ana nafsi moja, sio nafsi mbili. Ana nafsi moja kama walivyosema baba wa kanisa katika mkutano wa Nisea karne ya 4, nafsi moja yenye asili mbili. One personality with two natures. One personality with two natures. Manake katika nafsi moja ambayo ina asili mbili, ina asili Mungu 100% na ubinadamu 100%, inseparable, huwezi kuzitenganisha. Nestorius alikuwa anatenganisha, lakini huwezi kutenganisha. Kwa hiyo Yesu Kristo ni Mungu kweli na binadamu kweli 100%, lakini alikuwepo kabla ya misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo kuwa Yesu kutoa mwili mwaka 2000 iliyopita haijaupunguza umungu wake. Mungu wake uko pale pale. Katika mkutano wa Nisea karne ya 4, mababa wa kanisa walikutana na kuweka fundisho hili sawa, kwa sababu kulikuwa kuna mafundisho potofu. Kulikuwa kuna mafundisho potofu kama nilivyosema, mojawapo ilikuwa ni Nestorius, lakini kuna mafundisho mengine ya Arianism. Huyu Arianism hawa walishindwa kuelewa umungu wa Kristo. Waliona kwamba, walisema hawa Arianism walisema kwamba yani Kristo amechukua umungu mdogo, yani yeye kwa Mungu ni Mungu mdogo, kwa hiyo level yeye haiko sawa na Mungu. Kwa hiyo wakawa wameharibu ule umungu wa Kristo. Alafu hawa wakaja watu wengine mafundisho potofu wanaitwa Apollonianism. Hawa walisema kwamba walishindwa kuelewa binadamu wa Kristo. Walisema Kristo ule binadamu ulikuwa umefichika, hakuact kama binadamu. Kwa hiyo wakauondoa ule binadamu kwamba ni kama ni kivuli, lakini wakasahau kwamba Kristo alikuwa ni Mungu kweli na binadamu kweli. Umungu 100% na binadamu 100%, inseparable. Yaani huwezi kuvitenganisha, na anabaki umilele kwamba nafsi ya pili ya Mungu ambaye ametoa mwili na kukaa kwetu. Lakini kuna hawa Nestorianism, hao walishindwa kuelewa muunganiko wa umungu na ubinadamu. Wao walidai kwamba Kristo alikuwa ni Mungu, hakuwa binadamu. Kwa hiyo vitu vingine alikuwa kama vimejificha. Kwa hiyo waliukana ubinadamu wa Kristo. Wakashindwa kuelewa kwamba Kristo alikuwa ni Mungu kweli na mtu Kweli. Kwa mfano tukiangalia, tukinukuu katika kanuni ya imani ya Nisea ambapo mababa wa kanisa walikuja kuweka fundisho hili sawa, wanasema kwamba nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo mkutano wa Nisea unasema kwamba Kristu na Mungu ni one substance, huwezi ukatenganisha, yani ni one substance, kwamba Kristu ni Mungu kweli. Kwa hiyo tofauti na Arianism walikuwa wanaona kwamba Kristu na Mungu kuna utengano, kwamba Mungu yuko Mungu, kuna Mungu mkamilifu, kuna Mungu ambaye si mkamilifu. Walimuita Kristu kama Mungu si mkamilifu. Lakini mkutano wa Nisea unasema kwamba Kristu ni Mungu kweli, one substance, one nature with God. Maana anazungumza Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja, mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mkutano wa Nisea uliweka hili sawa, lakini tunaona kwamba Kristu ni icon ya Mungu anayeonekana. Icon ya Mungu anayeonekana. Mungu, tunasema Mungu haonekani, lakini nafsi ya pili ya Mungu, Mungu ametoa mwili anaonekana. Yaani yuko ndani ya space na yuko ndani ya within space and time, kwamba ameishi kama binadamu, ametoa mwili. Tutaangalia sababu nne ambazo zimeona kwa nini Mungu, sababu nne kuu, of course ziko sababu nyingi, kwa sababu ya muda tutazungumzia nne kwa leo. Kwa nini Mungu aliamua kutoa mwili na kuwa mwanadamu. Kwa hiyo unaona kwamba Kristu anaonekana, ni visible, yani ni form ya visible God from invisible God. Yani ni Mungu, ni iconic purpose kwamba ni Mungu anayeonekana, kutoka ni Mungu ambaye anaweza kuonekana. Kama tunaona vile vile hata Yesu anamwambia Filipo, anamwambia nimekuwepo pamoja nami siku zote, wewe usinijue Filipo, aliyeniona mimi amemuona Mungu. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Unaona Yesu hapa hata anawaambia mitume wake kwamba yeye ni Mungu ambaye anaonekana, ametoa mwili anaonekana. Na Paulo amezungumza vizuri kuhusu Kristu ni nafsi ya pili ya Mungu inayoonekana, ambapo amezungumza katika Wakolosai wa kwanza sura ya 15, anasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Mfano wa Mungu asiyeonekana. Kwa hiyo Kristu yani ni Mungu ambaye amekuja kwetu, amekaa kwetu, lakini anaonekana. Kwa sababu tunasema Mungu, sifa ya Mungu ni invisible, haonekani, invisible, lakini Kristu ametoa mwili, anaonekana, ni Mungu anayeonekana. Na Mtakatifu Athanasius anasema if Jesus is not God then we are not saved. Yani kama Kristu asingekuwa Mungu basi tusingeokolewa, kwa sababu kitendo cha Adam na Eva kutenda dhambi kiliweza kututenga na Mungu. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kitendo cha Eva na Adam kuweza kutenda dhambi kilivunja uhusiano na Mungu. Kwa hiyo alihitajika nguvu ya kimungu ambayo ingeweza kurudisha uhusiano huu, ambao ndio Kristo. Na ndio maana Mungu aliamua kuwa mwanadamu. Na aliamua kuwa mwanadamu ili kuweza kutukomboa, na alikutukomboa kwa kufa msalabani. Kwa hiyo ndio maana Kristo aliamua kuwa mwanadamu, akazaliwa kama mwanadamu ili hawezi kutukomboa kwa kufa msalabani. Ndio kama Mtakatifu Athanasius anasema if Jesus is not God then we are not saved. Kwa sababu hatuwezi kujiokoa sisi wenyewe, tunahitaji nguvu ya ziada kuweza kutuokoa. Hatuwezi kujiokoa sisi wenyewe bila nguvu ya Mungu. Na tunasoma katika Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4, anasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, naye vitu vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika ndani yake.
ndimo ulimokuwemo uzima, nao uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Mwisho wa kunukuu. Lakini Mtakatifu Irenaeus katika karne ya pili, Mtakatifu Irenaeus katika karne ya pili, yeye anasema God became man so that man can become God. Yaani kwa maana kwamba Mungu alikuwa mwanadamu ili mwanadamu aweze kuwa Mungu. Tafsiri yake nini? Ni kwamba sio mwanadamu afanane na Mungu, hapana, ila mwanadamu hawezi kushiriki umungu kwa sababu Mungu anataka sisi tushiriki utukufu wake, na ndio maana aliamua kuwa mwanadamu ili sisi tuweze kushiriki utukufu wake, tuweze kushiriki nguvu yake, tuweze kutoka katika giza lake, tuweze kuwa katika himaya yake, kama tunavyosoma katika waraka wa Mtume Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 4. Nitanukuu, anasema tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mliookolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Mwisho wa kunukuu. Lakini tukisoma katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa 27 anasema, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Kwa hiyo sisi tunaingia katika wana wa Mungu kwa sakramenti ya ubatizo. Tunapobatizwa sisi tunaanza safari ya utukufu, tunaanza maisha ya eternity. Kwa hiyo ubatizo unatufanya tuanze safari ya eternity. Kwa hiyo tunakuwa watoto rasmi wa Mungu tunapokuwa tunabatizwa. Kwa hiyo tunakuwa tena si wa ulimwengu huu, tunakuwa tena tunapata tiketi ya uraia wa mbinguni wakati tunapobatizwa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sakramenti ya ubatizo ni sakramenti ambayo inatutoa katika ulimwengu wa giza au ulimwengu wa dhambi au ulimwengu wa udhaifu na kutoka katika ulimwengu wa utukufu. Ulimwengu wa utukufu ambao tunashiriki utukufu wa Kristo. Tukisoma katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29 anatuambia, na kama ninyi ni wa Kristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, unaweza kuona kwamba kuna Kristo licha ya kutukomboa, lakini unaona kwamba ana sababu maalum ya kuwa mwanadamu, ana sababu maalum ya kuja kutukomboa. Sasa tutaangalia katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki, tutaangalia kwa ufupi sababu nne ambazo zinatuonyesha kwa nini Mungu aliamua kuwa mwanadamu, aliamua kutoa mwili na kukaa kwetu. Kwa nini aliamua kutoa mwili na kukaa kwetu? Sababu ya kwanza tunaona kwamba Kristo alikuja kutuokoa kutoka dhambini na kutupatanisha na Baba. Kutuamua kutoka dhambini na kutupatanisha na Baba. Amekuwa daraja. Ina maana uhusiano wetu na Mungu ulivunjika. Kwa hiyo Kristo alibidi atwae mwili ili aweze kurejesha uhusiano na Baba kwa kifo chake msalabani. Kwa hiyo akatuunganisha na Baba. Tunasoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 mstari wa 12 hadi 18, anasema Kristo ni Adam, a new Adam, ni Adam mpya. Katika tukisoma Warumi sura ya 5 mstari wa 12 hadi 18 anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, kwa dhambi hiyo mauti, hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Mwisho wa kunukuu. Lakini tukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 mstari wa 17 18 anasema, kwa maana ilikuwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala, kwa sababu yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Basi tena kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu. Kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Mwisho wa kunukuu.
Kusoma katika waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura 15 mstari wa 21 hadi 22, anasema, maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watauishwa. Mwisho wa kunukuu. Tukisoma tena katika waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura 15 mstari wa 47, Paulo anatuambia mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Maanake anazungumzia mtu wa pili ambaye ni Kristo. Tukisoma katika waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura 15 mstari wa 49 anasema, kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni, ambaye ni Kristo ameshuka kutoka mbinguni kwa ajili ya kuweza kutukomboa. Sababu ya pili ambayo tunaona kwa nini Mungu ameamua kuwa mwanadamu ni kwamba tuweze kujua upendo wa Mungu, tuweze kushare upendo wa Mungu, tuweze kushare pendo la Baba, kama anavyotuambia katika Mtume Yohana anatuambia katika Injili ya Yohana sura 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili ulimwengu uweze kuokolewa na yeye. Kwa hiyo tunaona kwamba sababu ya pili ya Mungu kutoa mwili ni upendo, kutuonyesha pendo lake, kushia pendo lake na sisi. Kama tunavyosoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 10, anasema hili ndilo pendo,si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe wa pekee kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Mwisho wa kunukuu. Lakini sababu ya tatu ambayo tunaweza kuiona katika katekisimu ya Kanisa Katoliki ni kwamba Mungu aliamua kuwa mwanadamu ili kutufanya watakatifu na wakamilifu mbele ya Mungu, kwa sababu Kristo anatuambia kwamba bila mimi hamwezi lolote, nimekuja ili wawe na uzima, nao uzima tele. Tunasoma katika vile vile waraka wa Mtume Paulo kwa Tito sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 7, anasema na nukuu, anasema lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kwa kufanywa upya na Roho Mtakatifu ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tuhesabiwe haki kwa neema yake, tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo Kristo anatufanya, ametumwagia Roho Mtakatifu ili tuweze kukamilishwa, ili tuweze kuwa watakatifu, ili tuweze kuwa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini lake kwetu. Yaani Kristo anatutumaini kwamba sisi wote tuokolewe, kwa sababu hapendi mtu yeyote apotee, bali kila mtu apokee toba. Tukisoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura 26 hadi 27, tunaona kwamba ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa wingi kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na hila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Mwisho wa kunukuu. Nasoma katika Injili ya Luka tena sura 15 mstari wa 7, anasema nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Tukisoma vile vile katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 1 mstari wa 18, anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi lilivyo. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba tumaini la mwito wa Kristo ni sisi kuwa watakatifu na kushiriki utukufu wake ambao ametuandalia.
Kushiriki utukufu wake ambao umetuandalia kama watoto wa Mungu. Tukisoma vile vile katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 2 mstari wa 9 anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Kristu anatutaka tuweze kuwa watakatifu na kuweza kuwa wakamilifu. Ndio maana alikuja baada ya wazazi wa kwanza kupoteza ile sifa ya ukamilifu, kupoteza zile neema za utukufu, kupoteza neema ya utakaso. Kwa hiyo yeye anakuja kutukamilisha katika neema ya utakaso, yani kuwa na Mungu na kuishi na Mungu. Kwa hiyo anatupa zile neema za utakaso na tufanye tuwe watakatifu. Lakini tunaona kwamba sababu nyingine ya nne, sababu ya nne ambayo tunaangalia vile vile, kwa nini Kristu aliamua kuwa mwanadamu au kwa nini Mungu aliamua kuwa mwanadamu. Tunaona aliamua kuwa mwanadamu ili sisi tuweze kushiriki ufalme wa Mungu, ili sisi tuweze kushiriki ufalme wa Mungu. Kama anavyosema Mtakatifu Irenaeus. Mtakatifu Irenaeus anasema kwamba the Son of God became the Son of Man so that man by entering into communion with God and thus receiving divine sonship might become a son of God. Maana yake ni kwamba mwana wa Mungu aliamua kuwa mwanadamu ili mwanadamu aweze kuingia katika ushirikiano na Mungu na hivyo kuweza kupata neema ya mwana, mrithi wa mwana wa Mungu. Mwisho wa kunukuu. Tukisoma vile vile katika waraka wa pili wa Mtume Petro sura ya 1 mstari wa 4 anasema kwamba tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washiriki wa tabia ya Mungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo sisi anataka tuwe washiriki wa Mungu, washiriki wa ufalme wake. Ameandaa karamu. Hiyo karamu atakula nani? Hiyo karamu ni sisi ambao tumebatizwa, sisi ambao tumebatizwa, na tunapobatizwa tunakuwa watoto wa Mungu. Tunatoka katika giza la shetani, tunatoka katika utumwa wa shetani, tunakuwa wana wa Mungu, wana wenye urithi sawa wa Mungu. Na ndio maana sherehe ya Christmas ni kwamba Kristu ameamua kutuinua, kutubariki. Kama anavyotuambia Mtakatifu Augustino kwamba sababu mbili kubwa za Kristu kuwa mwanadamu, kwanza kutuelevate, kutuinua katika mwanadamu ameinuliwa juu kuliko malaika, kwamba Mungu ametoa mwili, lakini vile vile anatuponya. Anatuponya na nini? Na dhambi na utumwa wa shetani. Tunaona kwamba Kristu amekuwa ni mpatanishi kati yetu na Baba, kama anavyotuambia Paulo katika waraka wa kwanza wa Timotheo sura 2 mstari wa 5, anasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ametoa mwili kwa ajili yetu. Kwa hiyo ametoa mwili kwa ajili ya kuja kutupatanisha sisi na Mungu, ili tuweze kuishi katika utakatifu, tuweze kushiriki mbingu ambayo Mungu ametuandalia, ili tuweze kushiriki utukufu wa Mungu. Mungu hapendi mtu yeyote apotee, bali tuweze kila mtu apate toba na kurudi kwake. Lakini vile vile tukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura 2 mstari wa 6 anasema yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Na tukisoma katika waraka wa Paulo kwa Waefeso sura 5 mstari wa kwanza hadi wa pili anasema hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kwa kuwa harufu ya manukato. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona mpendwa mtazamaji, jinsi gani ambavyo Mungu anatupenda, jinsi gani ambavyo katika kipindi hiki cha Krismasi ambapo tunaona Kristo anajimulisha, anajinyenyekeza, Kristo anatumwagia umungu katika ubinadamu wetu. Anaamua kukaa na sisi, kuishi na sisi. Na kama anavyotuambia vile vile Paulo kwamba Kristo kwa Waebrania, tunaona katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 15 anasema kwa kuwa hakuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi, lakini katika mambo yote bila kufanya dhambi. Mwisho wa kunukuu. Bila kufanya dhambi. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambavyo Kristu ametupenda, amekuja na kukaa kwetu. Lakini Kristu bado anaendelea kukaa ndani yetu. Bado yeye na Baba, Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, bado anaendelea kukaa nasi katika njia ya Ekaristi. Anasema ulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hiyo tunaposhiriki ibada ya misa, hasa Ekaristi, tunakuwa tunamshiriki Kristu. Na kila ibada ya misa kunakuwa Kristu anashuka, anakaa kwetu. Christmas maana yake ni kwamba Mungu anakuwa mwanadamu, na anakuwa mwanadamu katika mazingira yetu ya kawaida. Kama Kristu tunavyomuona katika Ekaristi pale amejishusha kiasi kwamba sisi tuweze kumpokea katika mkate, maumbo madogo, lakini ili sisi tuweze kuwa sawa na yeye hawezi kuishi ndani mwetu. Na anakwenda mbali zaidi ya Kristu anatuambia, tukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 23, Kristu anatuambia jinsi gani atawakirimu wanaompenda. Anasema kwamba katika sura ya 14 mstari wa 23, anasema Kristu na nukuu, anasema mtu akinipenda atashika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya na kukaa naye. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo tunapompenda Kristu anakuja ndani mwetu na kukaa nasi na kufanya makao. Tukisoma vile vile katika Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 18, tunaona kwamba anasema kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu, alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo wale waliompokea aliwafanya kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, leo Kristu anakualika kwa namna pekee kumpokea siku zote katika mioyo yetu. Na tukumbuke kwamba kitu kinachomuondoa Kristu katika mioyo yetu ni dhambi. Dhambi inamuondoa Kristu kabisa katika mioyo yetu. Na Kristu ametuachia sakramenti ya kitubio ili tunapodondoka basi tuweze kwenda katika kitubio. Tuweze kwenda katika kitubio na tuweze kupata baraka. Kwa hiyo kipindi hiki cha Christmas tuangalie jinsi ambavyo Mungu ametupenda. Ni pendo la namna gani kama alivyotuambia Paulo kwamba sisi kuitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ametupenda, ametufanya kuwa watoto wake zaidi hata ya malaika kwa upendo mkuu ambao ametupatia. Kwa hiyo tusipoteze fursa hii ya kumpenda Mungu na tuone kwamba sababu za Mungu kuja kuwa mwanadamu kama nilivyoeleza ni kwamba kwanza ni kutukomboa na kutupatanisha na Baba. Kutukomboa na kutupatanisha na Baba. Lakini sababu ya pili ni kutuonyesha pendo lake. Kutuonyesha pendo lake kama anavyosema Yohana sura ya kwanza mstari wa 4, anasema kwamba hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe wa pekee kuwa kipatanisho kwetu. Lakini sababu ya tatu kama tulivyoona ni kutufanya watakatifu na wakamilifu mbele za Mungu. Na sababu ya nne ambayo tumeweza kuona ni kuwa washiriki wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kwa ufupi unaweza kuona kwamba Kristu amejitoa mwili, amekuwa Mungu, amekuwa mwanadamu, Kristo amekuwa mwanadamu ili sisi tuweze kupata utukufu wa Mungu, ili sisi tuweze kuonja pendo la Mungu, ili sisi tuweze kupatanishwa na Mungu. Ameziba lile daraja ambalo lilivunjwa kwa dhambi ya Adam na Eva. Mpendwa mtazamaji, kwa hiyo ni vizuri kulithamini pendo la Kristo, kwa sababu hakuna atakaye kupenda kama Kristo. Watu watakupenda katika dunia kwa cheo ulicho nacho, kwa mali ulionayo, lakini baada ya kufa watakusahau. Lakini Kristo anakupenda kwa umilele.
Anakupenda kwa milele. Ni Kristo anakupenda kuliko unavyofikiri. Alikupenda kabla ya misingi ya ulimwengu kuumbwa. Kwa hiyo ni wakati wako sasa, ni muda wako kurudisha pendo hili kwa kuweka nafsi yake mikononi mwake, kwa kuweka moyo wake katika yeye, kwa kukubali yeye kuzaliwa ndani ya moyo wako na kuweza kushiriki Ekaristi Takatifu ili kuwa naye katika maisha yako na hasa katika utukufu wa Baba. Tumsifu Yesu Kristu. Niwatakie siku njema. Vivo Christus.